Jambo kwenu nyote. Jambo la kwanza ni salamu kutoka President de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Munaipokea hiyo salamu? Basi mupige mikono ili naye aone juu image zitamfikia. Hapana, sio ni vizuri. Ni salamu kutoka President de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kama mnakubali salamu yake mupige mikono nione. Nimesikia maire de la ville anasema president afike huku. Nitapenda ba cameraman baba filme, ikiwa mnaitika au mnamuinvite akuye huku muimanifeste kwa vigelegele na kuinua mikono ili image mfikie. Faut filmer de l'autre côté, faut filmer de l'autre côté. Donc hii shangwe sasa, Excellence Monsieur, mupige mikono, nitasema Kifaransa juu asikie. Excellence Monsieur le Président de la République, les mains levées que vous voyez soulevées par la population d'Uvira, c'est une invitation qui vous est faite pour que vous puissiez rendre visite le territoire d'Uvira et la mairie d'Uvira. Voilà la manifestation de la population d'Uvira. Nikitoka hapa, hii ninasema nitamtumia nayo na taipata mara moja. Nawashukuru kwa kweli kwa mapokezi mazuri na namna moya ya ajabu mumeweza kutupokea siku ya leo. Hii ni ziara yangu ya kwanza nafika nyumbani na ni ziara ya kiserikali, manake niko mu mission officielle. Lakini ngoja nifanye commentaire kidogo ha? Iliweza kupendeza President de la République ateue mtu mmoja wa Uvira kumutia katika serikali na kamuweka kwenye ministère d'État ya développement rural. Ile poste, naomba vijana munisikie, ile poste haiko yangu, ni poste yenu nyinyi, ni poste yenu, munifuate musikie. Ina maana kusema hivi, kama tunaichunga vizuri, inaweza kuwa mie leo, kesho mwingine. Kama tunachunga ile poste, vijana mko mnasikia vizuri, mimi ni leo, kesho labda ni mtu mwingine. Na tukichunga ile post, anaweza kuwa tena mtu wa Uvira. Kama hatuichunge, inaweza kwenda fasi nyingine. Na nitawaambia kwa nini hatujue kufunga au kuchunga kazi. Tuliweza kukubaliwa na Assemblée Nationale kama serikali mwezi wa 5. Nikaanza ziara kutembea katika maprovince. Nilienda Kasai Oriental, nikaenda Kasai Central, maana Kasai Oriental ni Mbuji-Mayi. Nikaenda Kasai Central, manake ni Kananga. Nikaenda Kasai, maana yake Tshikapa. Nikaenda Kwilu, manake Kikwit. Nikaenda Kenge, manake province ya Kwango. Ile miezi yote nilitembea, niliona katika marezo sosio vijana wetu wakiandika yafuatayo: angalia sasa, iko naenda natembelea maprovince zingine, hakuye kwao. Ile kazunguluka sana tena sana. Nikasema kwa mawazo yangu, niko wa Uvira, hata nitembee fasi zote siwezi kusahau Uvira. Lakini vijana wengi walisahau hiyo. Ya pili, kuna watu hapa Uvira walianza kupanga ziara yangu, mimi sijaipanga, hata kusema na watu nitakuja nao.
Lakini yenyewe nanishangaza saa hii, wakati maire de la ville iko nasema, niliona nyie wote mnanyangula mikono juu ya kusema mnahitaji barabara, si ndio? Si ndio? Munyangule kwanza mikono nione kama haiko ndombi yenu. Lakini sasa angalieni sasa contradiction. Angalieni sasa contradiction ya vijana wetu wa Uvira. Et c'est là qu'il y a lieu de corriger. Ministre d'État wa infrastructure. Munamfahamu? Munamfahamu? Hamfahamu? Ministre d'État wa infrastructure et travaux publics ni Alexis Gisaro. Yeye ndo anahusika na mambo ya barabara. Mumupende msipomupenda, ni yeye anahusika na barabara, na ile munahitaji kuijua. Lakini nilikuwa nikipanga safari, maneno ikawa mingi. Kama mutasema mubaya juu yake, namna gani atakuwa na ile volonté na ile souci ya kusema kwamba anahitaji kutengeneza barabara? Donc tunahitaji kuwa tuna réfléchir mara pili mbele ya kusema neno. Hiyo ilikuwa commentaire kidogo. Nimewaprésenter watu hapa. Nataka kuambia kwa nini niliwaprésenter. Président de la République anasema juu ya vision ya développement ya Congo à partir de 145 territoires. Territoire ya Uvira pia iko ndani. Ameniambia wende Uvira useme hivi. Tunapaswa kuanza kazi polepole. Na kazi gani tutaanzia eko? Mamilieux ruraux zetu haziwezi kupata maendeleo bila kuwa na umeme. Facteur important pour le développement ni électricité. Akaniambia niambie watu wa Uvira, ile courant inayotoka Kamanyola, manake Bugarama, ipite Burundi njo ifike hapa Uvira. À partir ya kesho, sikilizeni sasa, mimi niko nawaambia, niko membre wa gouvernement, benye bako na fanatisme banyamanze kwanza, bataka kufanya commentaire après. Ile ndo nawaomba hao watu niliwaprésenter hapa, kesho sitashinda hapa. Kesho niko naenda nao Kamanyola kuanza kuangalia namna gani ya kutirer ile courant yenye napitaka Burundi ianze kupita mu territoire ya Congo. Première étape ni kusema hivi, tutakuwa tunakuya nayo polepole. Tutaanza na Katogota, tunaenda Luvungi, kisha tunaendelea. Na mimi mwenye niko ninasema mtoto wenu wa Uvira, niliacha na signé 1 million de dollars ile kazi ianze. Asikia? Haiko hadisi, mie peke nawaambia nimeacha na signé 1 million de dollars ile kazi ianze. Na mwai trimestre, hii trimestre nitasigner tena ingine 1 million de dollars ikuwe 2 millions, ile kazi ianze kuleta umeme huko. Nitahakikisha kwamba mwisho wa mwaka tuone kama tulisha kupanda tufike sehemu zingine za Sange, na mwaka kesho tuhakikishe kama tunafika Kiliba. Unasikia? Umeme haiko kitu ya kusema naenda kushota mai pale Tanganyika. Deuxième projet, sikilizeni niwaambie. Deuxième projet ni kusema ya kwamba tunapaswa kurénover Centrale ya Force Bendera, ili moto itoke Kalemi, itoke ku Force Bendera, ialimente ma circonscription au ma agglomération kubwa kubwa za territoire ya Fizi, ifike hapa Uvira, iende mpaka Kiliba ku sucrerie, ifaire fonctionner sucrerie ya Kiliba. Na sucrerie kianza pale, watu wengi tena watapata makazi. Ninajua kila campagne ilikuwa inafikisha karibu 5000 personnes benye walikuwa na emploi. Hizo ndo message za muhimu tunawaletea, ndo message za alors kusudi ile mambo itekelezwe, kuko préalable, na préalable ni sécurité. Mimi niko ministre wa développement rural, ministre d'État, nitasema watu wapande Katobo waende kuangalia kama Katobo inaweza kusaidia kwa maji na kwa courant, lakini utasikia menace batabakamata kama habakufi ifo nitoe franga baende kubagombola, na benye bangelenda kutengeneza pale banasema hatuwezi enda kule na sie tunashakia santé yetu na afya yetu. Tunapaswa donc kusema hivi, na njo appel yangu niko nasema leo mu triangle ya Fizi, Uvira na Mwenga, ma moyen et haut plateau, kuko ma affrontement za mingi sana za ma groupes armés. Maire de la ville alisema kunakuwa wa déplacés mingi interne kutoka ma moyen et haut plateau, ile iko inacceptable. Ni kusema hivi, ile ma groupes armés zote, iwe Gumino, iwe Twirwaneho, iwe Android, iwe ba Mai Mai dans leur diversité, baache vita, tutengeneze Kongo, parce que nchi haiwezi kutengenezwa katika vita. Itapermettre wale wa déplacés, kila mtu arudie kwake, aanze kuishi gisi alikuwa anaishi. Sio wote tukikamata ile hatua ya kulancer ile appel kusema kwamba wenye wanakufa miaka inapita wanakuwa wengi sana, hatuhitaji tena kuongeza kwa wale watu wamesha kufa. Tunahitaji sasa kuangalia mbele, tulete amani katika Kongo, na ile inawezekana. Lakini leo uko nakutana nos propres groupes armés wanafacilite même les groupes étrangers kuingia, na wakati ma groupe étrangers zinaingia, kutakuya kuwa maaffrontement entre les groupes étrangers et les forces régulières ya ingile mainchi, na unakutana huku ndio inakuwa champ de bataille, tunapata ma conséquences zenye hatukuwa tunaweza kungoya. Tunapaswa kufikiri juu ya ile mambo, hatupesi kuwa tunajiplaire na mambo yenye nafanyika kule yulu milimani. Tutume message kubambia bandugu, nous sommes fatigués, watu wanakufa wanakuwa wengi, tunahitaji sasa kutumika, tutumikie nchi, tuone namna gani yote itaenda. Tulianza programu ya kutengeneza mabarabara ya kwenda vijijini partout Mkongo mzima, na tutaendelea na ile. Na katika programu ya développement ya 145 territoires muko ma école, muko ma centre de santé, muko ma approvisionnement en eau potable, muko ma approvisionnement en électricité. Cela veut dire que na sisi Uvira tutakuwa wa bénéficiaire wa ile programme sawa ma territoire zingine, lakini ikiwa huku kwetu insécurité ingali, itakuwa shida wala kufanya chochote. Sasa vijana wa Uvira, mutumie ma réseaux sociaux kwa kutuma ma projet zenye munaona muko capable kufanya, paske wakati ile programme takuya batasélectionner benye batafanya hiyo makazi ni katika jini. Kesho msije mkaseme wenye kuja kutengeneza tena Uvira wanatokea fasi ingine. Mena muanze kujicapaciter na ma structure zenu na ma ONG mnaweza créer zenye zitakuya nazo kupostuler Ili kutengeneza makazi zitakuwa hapo. Kuko wenye walisoma wako ba ingénieur, pourquoi moi jiassocier mfanye une structure qui peut s'occuper de construction? Mnaweza pewa muyenge masomo, mnaweza pewa muyenge maécole, benye bako ba ingénieur banaweza pewa kazi bayenge une centrale électrique na muna créer nyie peke ma emploi kuliko kushinda muko mnautiliser ma réseaux sociaux juu ya subversion wala juu ya kushinda muko mnatukanana. Ce n'est pas normal, mes frères. Iko conseil mimi nabapatia, muikale chini muanze kuangalia hii programme ya développement ya 145 territoire itukutane na sie tunakuwa prêt kwa kufanya kazi, na c'est beaucoup de millions de dollars zisikie kubapita amo hivi tu, kisha muanze kufanya macommentaire aseme hatukupewa kazi. Créer des structures, muanze kuandika maprojet zenye muko capable kufanya. Mie mtoto wenu niko hapa, adresse mail yangu inakuwaka ouvert, je peux vous le communiquer. Mwenye anayua kuandika projet ya mzuri anitumie nayo, njo kazi nilikuwa napatia. Napatia. Mbona mpige mikono kwa ile email yangu muikamate, munaweza nitumia hayo atu hata usiku. Muikale chini, mwenye iko na technicité ya kutengeneza barabara ya kutoka Kabulimbo ifike mpaka ku frontière, afanye réhabilitation et cantonnage manuel, anitumie hayo. Et le mois prochain, kama iko capable, je lui donne l'argent. Même pour ça, vous n'applaudissez pas. Benye bako capable. Niko na directeur wa OVD hapa. Njoo nilimleta, viens ici. Benye narudilia. Natoa kwanza exemple moja tu. Benye banaweza kutengeneza barabara manuellement ya kutoka Kabulimbo bafike par exemple ku frontière ya Vugizo kule, balete hayo. Kesho kesho yake basinye contrat na huyu bwana hapa, kisha baangaje ba jeune benye bataanza kufanya kazi bapate ile ulaji wao wa siku. Mnapenda tuambie tena ingine nini? Njoo mimi namleta hapa. Sijui huyu. Kesho tunaanza kazi ya kuleta courant kupitia mpleni. Batarecruter batu benye watakuwa wanafanya ile kazi. Soyez prêts. Mutumike mwa ile. Donc jo sauri nawapatia wadogo zangu wa territoire ya Uvira, muikale chini, muanze kufikiri namna gani mutatumika katika serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kufuatana na ile programme de développement de 145 territoires na ile yenye tuko nayo sisi ya ma route de desserte agricole. Iko kazi iko nafanyika tangu mwezi wa 5 tuliingia mu gouvernement. Niko natuma franga kwa bwana, iko napatia ma ONG, mukwe mnamuona. Lakini sasa mimi nilisema nitawapatia mail yangu, hakuna mwenye anainua mkono nimpatie hayo. Hamu, c'est pas possible. Mbona mnanishangaza? Eh? Mnanishangaza vraiment. Eh? Nibadicte hayo. Frank F R A N C K Rubota 2000@yahoo.fr. Kabumbu ni kwenu, si sawa? Kabumbu ni kwenu. Kama hamtajua kuicheza kesho msitulaumu. Kama hamtajua kucheza hiyo kabumbu na watumia kesho msitulaumu. Basi Mungu awabariki. Tutaonana, niko hapa.
Sema hivi, anasema juu ya courant, nilishabambia ile programu. Benye batapenda kunishindikiza kesho, benye batapenda kunishindikiza juu huku kwetu tunakuwa na tabia ile ya Petro, ndo tunakuwa nayo huku. Ile ya Petro ile ndo tunakuwa nayo. Nitaenda na bajene bamoya ba société civile, twende nabo Kamanyola kesho, waende kuona kitu tunaanza ile kazi. Juu ya barabara tuko tunaizungumzia na mwenzetu mwenye iko na charge ya infrastructure. Ingelikuwa mimi ndio niko charge na ile, ningeweza kubambia inaenda namna gani, lakini iko question yenye iko à table. Tujenge amani wa ndugu wapenzi, tujenge amani, tujenge amani, na ninairudilia tena, na ile mambo ya ukabila tuache, tuache ile mambo, haiwezi kusogeza mbele. Juu ya Mulongwe, nawaza mliwahi kuona nilikuwa siko ministre na niliwezaka kutengeneza imai. Hamkumbuke? Niliwezaka itengeneza siyakuwa ministre. Ile ombi mnaleta naisikia. Niko mtoto wa hapa, hakuna kwenye nitaenda. Tuko pamoja, shida yenu na ni shida yangu. Tutaangalia namna gani tunaweza kutengeneza pale siku za usoni. Ni sawa? Nitaambia office de route kama wako na machine wazilete hapa na tutafuatilia tuone wakisema wanatengeneza. Ni sawa? Ni mzuri kuwa na mtoto wenu katika serikali. Je décide. Niko na décider, je peux appeler l'office de route kesho anakuya hapa. Et je lui dis mettez tes tracteurs là-bas. Ça c'est une décision que je prends. Ndio hiyo nawaambia wandugu. Ndio nawaambia mchunge ile kazi parce que ici je prends une décision. Naweza ambia directeur, descendez demain, trouvez-moi à Uvira. À la minute près, il va venir ici. Ananikutana hapa. Njo nani? Njo pouvoir ile. Il faut signer. Na mimi niko na signer kwa ministère yangu. Mimi nawaambia nisha signer 1 million de dollars. 1 million, hapana hapana 1 dollar. 1 million de dollars. Nilisha isigner na ituma kwa wale wenzetu ba answer kusudi baanze courant. Mwezi wa tatu nitasigner ingine. Huyu wa office de route huyu nitamuita, je vais encore signer. Je vais signer. Hampiga hata mikono basi naacha ile. Na hata sitaifanya. Sitaifanya. Parce que naona hamfurahi. Ya Mulongwe niache au tufanyaje? Ha? Niache. Mnyoshe kwanza mikono nione. Sawa, asante na washukuru. Maire de la ville, asante kwa mapokezi. Nimetoa shauri kwa vijana wetu na nimesikia maombi yao. Tutafanya ile tunaweza, kwa kuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitupatia pia kanafasi kadogo ka kusigner, na tutatumia kale kanafasi ili Uvira ione kwamba kweli tulikuwa na sisi na waziri wa serikali anayehusika na maendeleo vijijini. Nawashukuru, asante.
Uvira oye! Uvira oye! Shukurani zetu ni nyingi. Kwanza waanze na Mulongwe na Kavimvira. Makofi kwa hiyo haiko ahadi. Makofi na shukurani kwa waziri, sababu ile haiko shukurani, ni shukurani kubwa. Sasa nafikiri kwamba tumefika kwenye mwisho.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.